Yes, karibu tena mpenzi mtazamaji wa The Top Stories, na langu jina naitwa Depo Mtei kama kawaida, na kama bado hujasubscribe, yes, unaweza kusubscribe, ndio muda wako mzuri kabisa kuweza kusubscribe, lakini pia gusa kengele hapo juu wa kwanza kabisa kupata update zetu. Na leo nataka tuangalie mitindo ya ufanyaji mapenzi wakati wa ujauzito. Wanaume wengi wamekuwa wakizikosa haki zao za msingi za kimwili pindi ya wanawake zao wakiwa wajawazito. Wapo wanaovumilia mpaka mwanamke anajifungua, na wapo wanaopoteza uaminifu kwa kuanzisha uhusiano na mwanamke wengine pindi wake zao wanapokuwa wajawazito. Kundi kubwa la watu huwa wanaamini kwamba pindi mwanamke anapokuwa mjamzito basi haruhusiwi kufanya mapenzi na mume wake. Si kweli. Mwanamke au mwanaume anaruhusiwa kufanya mapenzi na mkeo hata siku chache kuingia leba. Ni haki yako mume au mwanamke kumpa penzi mwenzi wako kipindi chote cha ujauzito, lakini sio kwa sababu ni haki yako ndo unaruhusiwa kufanya wakati wowote unapojisikia. Tambua kwamba wakati wa ujauzito mwanamke hutokewa na mabadiliko mengi ya kihisia na kisaikolojia pia. Huu ni wakati mzuri wa kuwa na lugha nzuri ya mahaba na maelewano ili kujipa uhakika kama mwenza wako yuko na ridhaa kufanya mapenzi au mwanamke. Ni vyema kuwa muwazi kwa mwenza wako. Kama hauko ridhaa au hauna hisia za kufanya tendo hilo, ni muhimu sana kuwa na maelewano mazuri. Kufanya mapenzi wakati wa ujauzito unaruhusiwa, lakini zipo sababu ambazo zitakuzuia kufanya au kutokufanya, na sababu hizo ni za kiafya na mitindo unayotumia kufanya. Sababu za kiafya, unaruhusiwa kufanya mapenzi kwenye ujauzito salama. Ujauzito salama ni mimba ambayo imebebwa pasipokuwa na tatizo lolote au misukosuko yoyote ile. Sababu ambazo zitakufanya kuzuia usifanye mapenzi kipindi cha ujauzito na unahitaji ushauri wa kitaalamu ni kama zifuatazo. Sababu ya kwanza, nakwambia historia ya kuharibika au kutoka kwa mimba mara kwa mara, basi hii ni sababu ambayo inaweza kukufanya wewe usiwe unafanya mapenzi na mwenzi wako. Historia ya kujifungua mtoto kabla ya siku zake chini ya wiki 37 au kuwahi kuhisi uchungu kabla ya muda, kutokwa na damu isiyo ya kawaida au uchafu ukeni kipindi cha ujauzito, kupasuka kwa chupa na kutokwa na maji ya uchungu, kushuka kwa kondo kwenye mlango wa uzazi, kuwa na tatizo la mlango wa kizazi kutofunga, yani kuwa na tatizo la mlango wa uzazi kutokufunga. Ule mlango wa uzazi unakuwa, kuna wengine milango ya uzazi inakuwa haina uwezo wa kufunga, inabaki wazi muda wote. Hii pia uwezo ukafanya mapenzi. Kubeba mimba zaidi ya mtoto mmoja, mapacha. Basi hizo ni sababu ambazo zitakuzuia wewe usiweze kufanya mapenzi na mwenza wako kitaalamu. Sasa hayo ni miongoni mwa baadhi tu ya mambo yatakuhitaji ushauri ukiwa nayo kabla ya kufanya mapenzi na mwenzako, lakini yapo mambo hayatakiwi kufanyika wakati wa kufanya mapenzi. Mfano, ngono ya mdomo. Wapo watu ambao hupendelea ngono ya mdomo, sio kubadilishana mate, bali ngono ya kunyonyana sehemu za siri katika kipindi hiki si salama na ni hatari kwa wote wawili kufanya ngono ya mdomo. Magonjwa ya zinaa. Usikutane kimwili na mwenza wako endapo amebainika kuwa ana magonjwa ya zinaa kama vile HIV, kisonono, kaswende au gonorea. Hakikisha unapata ushauri wa kiafya kwanza, kwani magonjwa hayo ni miongoni mwa magonjwa hatarishi kwako na hasa mtoto aliye tumboni. Hakikisha unapata ushauri wa kiafya na kuzingatia mambo mengine utakayoelekezwa kuhusu kufanya mapenzi na mwenza wako. Mitindo ya ufanyaji. Ufanyaji mapenzi unahitaji ujuzi na ubunifu ili wote mfurahie tendo. Matumizi ya nguvu pasipo hisia huweza kumfanya mmoja asifurahie na kuhisi maumivu. Mjamzito kadri siku zinavyokwenda ndivyo tumbo linavyokuwa. Ukubwa wa tumbo hubadilisha hali ya mwili na hisia. Mitindo iliyokuwa inatumika zamani huenda ikawa si salama tena wakati huo ujauzito. Hivyo hii ni baadhi ya mitindo ambayo inaweza kutumika katika kila mlongo wa ujauzito pasipo kuathiri wala kumchosha mjamzito. Na baadhi ya mitindo ya kufanya mapenzi na mjamzito ni hii hapa. Namba 1, kifo cha mende. Mtindo huu ni bora na salama zaidi kwa miongo miwili ya mwanzo, namaanisha mwezi wa kwanza hadi wa tatu na wa tatu hadi wa sita, japo unaweza kufanya kwenye mlongo wa mwisho. Inategemea unajisikiaje kwa wakati huo, ila kuitumia miezi 6 hadi 9 ya mwisho si vyema sana, kwa kuwa mama mjamzito haruhusiwi kulalia mgongo kwa muda mrefu. Hata hivyo, unaweza kuona kizunguzungu kwenye kipindi hicho, vyema kuweka mto chini ya kiuno. Hakikisha mwenza wako hatumii muda mrefu kwenye mtindo huo mmoja na asizidishe uzito wake kwako. Mkao: lala chali ukiwa umeweka mto chini ya kiuno, kisha tanua miguu na inua juu kidogo. Mwanaume wako ataingia kati na mtakuwa mnatazamana usoni. Uzuri wa mtindo huu ni kwamba mwenza wako ni rahisi kukutazama na kukuongea hisia. Ushauri: usitumie nguvu nyingi kwenye ufanyaji na wala kuchukua muda mrefu kwenye mtindo huu mmoja. Unapohisi maumivu au kuchoka, mweleze mbadilishe mtindo. Okay. Tunakuja katika mtindo mwingine. Mtindo namba 2 ni mtindo wa kijiko. Huu unaitwa kijiko. Mtindo huu wa kijiko ni vyema kutumia mtindo huu kipindi cha mwisho cha ujauzito ambao ni miezi 6 mpaka 9, kwa sababu tumbo linakuwa kubwa. Hii hukusaidia kutochoka au kulibana tumbo, japo unaweza kuitumia pia kwa vipindi vingine vya ujauzito. Ni muhimu kuweka mto chini ya kiuno. Yeah. Mkao: lala ubavu kidogo, pandisha paja moja juu kidogo, kisha mwenza wako atalala nyuma ya mgongo wako, naye kwa mtindo huo huo wa ubavu atashika kiuno chako, kisha ataangalia uso wako. Mtindo huu hauhitaji nguvu. Uzuri wa mtindo huu ni kwamba unampa nafasi mwenza wako kukushika atakapo, lakini pia ni rahisi kupandisha hisia kwa kushika kisimi chako kwa mkono au kwa uume wake. Ushauri: mtindo huu huruhusu uume kuzama zaidi ndani. Kama unahitaji mtindo wenye kuzamisha uume zaidi, basi jaribu mtindo mwingine utakao kufanya ujisikie huru. Mtindo namba 3, huu unaitwa saba juu. Mtindo huu ni mzuri kwenye vipindi vyote vya ujauzito, namaanisha mwezi wa kwanza mpaka ule mwezi wa mwisho wa 9 kujifungua. Mwanaume atalala chali huku kichwa akiwa juu ya mto, kisha mwanamke utamkalia juu taratibu. Mtindo huu huwafurahisha wanawake wengi zaidi. Mwanaume ukifikia kisimi kwa urahisi, lakini pia una uhuru wa kuchezea chuchu zako nawe kuchezea kifua chake wakati wa tendo, japo kipindi cha tatu cha ujauzito kufika kileleni huweza kuwa kazi zaidi kwa mtindo huo. Ndivyo unaweza ukabadilisha pindi unapohitaji kufika. Dog style. Hii ni staili nyingine inaitwa dog style. Dog style unaweza kutumia mtindo huu vipindi vyote vya ujauzito, ila kipindi cha mwisho cha ujauzito ndio maalum zaidi. Mkao: mwanamke atasimama kwa kupiga magoti, kisha mwanaume atakuja nyuma yako na kuanza tendo. Uzuri wa mtindo huu, wanawake wengi hufurahia kisimi hufikiwa vizuri na nahisi mwanamke hufika kileleni. Kama kwao sio bora, basi unaweza kubadilisha. Na ushauri ni mtindo huu huruhusu uume kuzama zaidi ndani, hivyo kama utajisikia tofauti au kukosa utulivu kutokana na ukubwa wa uume au uzamaji wake, mweleze mwenzio apunguze kasi na kubadilisha mtindo. Sio lazima kuinama, unaweza kusimama kwa kuegemea ukuta au kiti au kitanda ukiwezekana. Mtindo unaofuata unaitwa V-shape, maalum kwa milongo miwili ya mwanzo ujauzito, japo hata watatu unaweza ukatumia ili usitumie muda mrefu.
Hii V-shape unatumia kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa tatu, na mara nyingi hii hutaki kutumia muda mrefu. Style hii inatumika vipi? Mwanamke utalala upande chali, mwanaume ataingia kwa ubavu kwenye viungo vya miguu na mapaja, kisha mapaja yako yatakaa juu ya kiuno chake, mtakuwa mnatazamana usoni. Uzuri wa mtindo huu ni kwamba kazi kubwa hufanywa na mwanaume. Mwanamke utakuwa unapumzika, mikono yake inaweza kuchezea kwa urahisi kisimi chako. Ushauri: kutumia mtindo huu kipindi cha mwisho cha ujauzito si salama sana, kwa kuwa si vyema kulala chali kwa muda mrefu kwa mjamzito. Unaweza kujihisi kizunguzungu au kuchoka. Vyema kutumia kwa muda mchache kisha ukabadilisha mtindo. Mitindo ya ufanyaji wakati wa ujauzito iko mingi, hiyo ni baadhi. Unaweza kuwasiliana na daktari kwa ajili ya kuweza kupata ushauri mwingine. Kwa leo mimi niseme tu kwamba nimeishia hapa, na hiyo ni baadhi ya mitindo ambayo unaweza ukatumia mwanamke anapokuwa mjamzito kufanya mapenzi, na hakuna madhara ya aina yoyote ile. Langu jina naitwa Depo Mtei, na niseme bye bye.